Hey guys, hope mmeshinda poa watu wa mine, mko aje? So guys, kuna hii story ina trend hapa kwa mtandao ya nini? Hii story ya Mbosso. Nimekuwa tu nikifuatilia story chini ya maji, chini ya maji, chini ya maji, nikifuatilia tu, nilikuwa nataka kuona inaendeleaje. So, nimefuatilia, fuatilia, nimefuatilia, fuatilia. So, hiyo story nimeifuata like one week, nikifuata tu pole pole, pole pole, pole pole. Unajua sometimes ni poa mtu anakuja na kitu yenye ako sure nayo. Si tu unakuja tu unaamka tu unakuja huko unaambia watu, oh, sijui hii na hii imehappen na hauko sure nayo. So nimekuwa nikifuata hiyo story ya Mbosso chini ya maji pole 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 pole, na nimekuja kurealize, so nimerealize hii story ni ukweli, ni ukweli ametoka WCB. So ametoka, lakini yeye hajachajiwa pesa vile Harmonize alichajiwa pesa mpaka wakakosana na Diamond. Story mingi, hajachajiwa anything yeye. Ati kulingana na story, kulingana na za chini chini zinasema hajachajiwa hata shilingi hata moja. So hajachajishwa yani anything hata bob. So kulingana na story zinasema Mbosso alikuwa ni mtu mpoa, alikuwa ni mtu mwenye anatii sana, si kama ati Harmonize na Rayvanny. Rayvanny na Harmonize walikuwa kidogo na kichwa ngumu ngumu kidogo. So ndio maana walichajiwa pesa. Alafu kitu kingine yenye imefanya Mbosso tena hakuchajiwa, ile saa the biggest thing ni Mbosso haku nini. Ni Mbosso akienda kwa hapo WCB alikuwa tayari na ametengeneza jina. Si kama, yani si yule mtu mwenye alienda huko kuanza scratch from the scratch, yani wamuoshe, wamvaishe, wamlishe, anone, hizo story unaelewa. So yeye hakuwa na hizo story za hivyo. Yeye alienda huko tayari kama, si unakumbuka akitoka kwa ile nini alikuanga kitambo. Alikuwa tayari anaimbanga. I think guys mnanielewa. Alikuwa tayari, yeye alikuwa kitambo anaimbanga, anafanya tu vitu zake kama kawaida. So alikuwa tayari na jina yake. So mimi nilikuwa nataka kudhibitisha hii kitu na nilikuwa nataka Diamond mwenyewe, ni CEO mwenyewe akuje adhibitishe aseme ni kweli Mbosso wamemalizana na yeye. So nimeenda nimefuatilia nikapata ni ukweli, na hivi ndio venye Diamond ameandika. So Diamond ameandika hivi, ameandika, sasa nifungue. Ameandika kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukugu amefungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote Wasafi na kuna uwezekano wakasaini wasanii wapya 9 WCB 2025. So guys, hizi ndio habari za hivi punde, yani habari za hivi punde zenye zimetokelezea saa hii kwa yani ndio breaking news saa hizi yenye ina trend ya Mbosso kutoka Tanzania. So Mbosso ametoka WCB. So guys, sijui unafikiria nini wewe, unafikiria nini kwa hii story ya Mbosso? Unafikiria ataenda wapi next? Anaweza enda Konde Gang next, anaweza enda maybe kuanzisha nini yake pia kama Harmonize. Guys, what do you think? Write there on the comment section. And don't forget to like and subscribe, guys. Thank you so much.